Baba Mzee Mbwiga, awe komesha. Komesha. Leo hivi una habari kwamba nimeshanunua simu mimi ya smartphone? Eh? Sasa hivi nimenunua smartphone Infinix.
Nakwambia sasa kama ndio labda mapando, lakini jinsi ulivyo si ungenunua Philips au nini Tecno au
Sasa hayo majina ya Tecno, Philips kwa sababu yako kwenye mfumo wa Kiingereza Kiingereza, mimi nataka neno la Kiingereza la kunitesa. Infinix linaendana na form 4 zangu nne failure zote.
Smartphone.
Ya kwanza nikamaliza nikarudia tena, ya pili nikamaliza nikarudia tena. Enzi hizo za mheshimiwa enzi hizo za mheshimiwa wetu kabla hapa katikati mambo yajawa hivi.
Hiyo historia hutaisahau wewe.
Tulikuwa tukimaliza ukifeli unarudia.
Unafanya ujanja ujanja.
Ukimaliza ukifeli
Ilikuwa dunia ya namna hiyo, kipindi cha ujinga ujinga, unafanya tu ujanja unaingia, lakini siku hizi utaipitia wapi wewe?
Sio ujinga, sio ujinga. Sio ujinga, ila huoni kama ilinisaidia na mimi ni
Tulikuwa tunabandika kipindi cha walikuwa wanabandika picha za mtoto kubandikia pini au tule tu sindano. Siku hizi ndugu yangu utarudia, hebu tuendelee.
Bwana, sasa sikia. Japo unaibeza hiyo
Tuone hiyo Phoenix, si Phoenix sijui nini.
Infinix, inaitwa Infinix. Form 4 nne inahusika pale. Bila kuwa na form 4 huwezi kuhitaji hiyo jina Infinix. Infinix.
Infinix.
Bana. Sasa tusiwe na maneno mengi.
Okay.
Infinix ndo habari ya mjini.
Okay.
Infinix ndo mpango wa mjini.
Unayo. Okay.
Ukiwa una Infinix mambo yako yanakwenda hivi. Bwana, nikawa napitia na peruzi kwenye African to Europe Church pale. Nikawa na peruzi, nikakutana kitu kimoja baba pale. Umeufundisha umma. Umesema kwamba EAGT sio kanisa. Assemblies of God sio kanisa.
Sawa kabisa, yote yote.
Yote Maanglikana, sijui manini, Sabato, na hizi mpaka haya mapluani Waislamu
Sabato, Baptisti, AIC, Efata, sijui nini yote, hata hayo ya kwangu yote sio makanisa.
yote sio makanisa.
Sawa.
Sasa kipindi napitia pitia sasa kwa chini yake tu.
Mungu abarikiwe jamani. Sasa hivi injili raha.
Jamani, napitia tu hapo sijamaliza, kwa chini yake tu. Nakutana jamaa mmoja anaitwa ZELENSKY. ZELENSKY. Baba, huu mwamba anapatikana Urusi. Kando kando pale ya Urusi pale Urusi.
Sawa.
Yaani ukiwa Urusi kuna kainchi kamejitenga pale. Kana kama miaka 5 kama imepita. Yaani kama ilivyokuwa Zanzibar na Tanzania. Sawa? Zanzibar kidogo ikajitenga, lakini iko wapi? Tanzania. Sasa Urusi pale kuna kainchi kajitenga ndani ya miaka 5 iliyopita. Bwana kana rais kule jamaa. Yule jamaa ana ZELENSKY.
ZELENSKY.
Nyie kidogo wenye form 4.
Si umenunua haya mambo ya kawaida kwenye mitandao bwana.
Yaani bwana,
Alafu sasa hivi wala hutakuwa hudandii tena.
ukiweka nalo ugeni wa simu nashinda nalo asubuhi mpaka jioni, jioni mpaka asubuhi.
Angalia mabando baba wewe.
Tutaweka tu baba, kama tunaweza kuingia Simba kila siku.
Utakosa chai.
Yanga, watu wanaingia kwenye Yanga yao. Kuangalia tu Yanga ilivyotoka Tanzania mpaka Misri kwa mguu.
Kwa mguu.
Bana. Toka imeanza safari toka tarehe, kama sikosei ilikuwa tarehe 4 mwezi wa pili, tarehe 4 mwezi wa pili 2023.
Sijui miezi miwili iliyopita, mimi sijui.
Bado Tunisia haijagonga, haijafika huko. Na mechi inachezwa tarehe 12.
Hebu twende.
Sasa nimeona pale wewe unayakataa yale makanisa kwamba sio makanisa. Ungali mimi najua ni makanisa. Na huyu naye anayachoma makanisa yale yale ambayo sisi tunaingia kumwabudu Mungu wetu tunayempenda.
Niliona.
Tunakusanyika mle. Labda wewe vipi baba? Unalizungumzieje hili kidogo? Labda unaisemeje kidogo?
Kusema mimi nashindwa niseme nini kwa sababu na hata mimi niliona dunia inalalamika. Dunia inalalamika anachoma makanisa.
Basi nilalamike baba.
Sasa nikasema hivi kuna umuhimu wa kufundisha kuabudu ni kufanya nini. Unajua tumepokea majina bila kuelewa maana. Kuabudu ni kufanya nini? Ukienda kuabudu humo wewe una shoti. Wewe una shoti, unaenda humo kuabudu una shoti.
Yaani
Sasa turudi hivi kwanza, hilo litakuwa la baadaye. Turudi hivi. Huyu wanalani anachoma makanisa. Kwenye YouTube tumesema hayo sio nini?
Makanisa sio makanisa ma EAGT ndio.
Umesema sio nini? Sio makanisa. Sasa wanacholaani wanalaani nini? Wanalaani nini sasa? Sisi tumesema sio makanisa.
Labda mzee, yani wewe unataka kuniambia kwamba unakubaliana na huyu mwamba huyu ZELENSKY, si ZELENSKY huyu Mrusi huyu, huyu rais huyu.
ZELENSKY, Wa Ukraine. Kuyachoma yale makanisa.
Jamani, hebu hapa sipo peke yangu. Mama zangu. He? Naona mnanongonezana tu pale. Eti jamani, mama, Tusijishike hivi, yupo hapa. Na huyu nasemaga huyu. Tusipomwangalia huyu mzee atakuja kutufikisha mbali huyu. Vipi?
Eti mzee, ni halali kuyachoma makanisa?
Ah, baba, jibu.
Kuyachoma makanisa. Kwanza mimi sielewi ile, hata Kiswahili hamkielewi jamani. Hivi mnajua tumeshasema kanisa. Kanisa ni mtu. Yule anachoma majengo. Mama, yule anachoma majengo. Majengo ya nani? Ya hawa watu. Wale wako vitani. Mimi sijasema ni halali. Hapana kabisa. Yale ni majengo. Sasa unapochoma nyumba za watu, uhalali uko wapi? Lakini kwa vile yuko vitani, hizo ni mali kama mali zingine, wala sio mali za Mungu. Wala mle sio mahali pa kuabudia. Hivi vipi?
Je. Watu tunatolea sadaka mule. Tunafanya kila kitu. Mama, wewe vipi mama? Umekubaliana huyo wewe msema?
Hebu ona sasa.
Hivi kweli shangazi zangu? Kwani jamani, kuyaita makanisa ni dhambi?
Aulizwe huyu mzee huyu hapa, aulizwe.
Kuyaita makanisa ni dhambi. Wewe hawa nadhani hawajaangalia huko ulikoangalia YouTube.
Sawa.
Na inawezekana wala hawajui tumesema nini.
Sawa.
Tumesema kanisa ni mtu. Kanisa ni nini? Ni mtu. Na ndio maana hawa wanaposema eti kuchoma kanisa, mimi nashangaa. Yaani ninaona kama maajabu. Hivi Mungu afanyeje awafunulie na wengine kama mimi nilivyo? Maana mimi najua kanisa ni mtu. Unajua nini? Kuchoma makanisa, akuita nini makanisa kwamba hayo makanisa ni dhambi. Mimi hapo siwezi kusema. Ila ninachosema, kuyafanya Assemblies Katoliki sio Anglikana yeye azima yale kwamba ni makanisa. Au yale majengo eti ni makanisa mahali pa kuabudia. Ukiyafanya hivyo ina maana wewe hata siku moja huwezi kuwa kanisa. Maana hujui kanisa ni kitu gani. Ukiyafanya yale ni makanisa, ina maana wewe hujui chochote kuhusu kanisa. Mimi nafikiri hivyo sio dhambi, lakini hujui chochote na huwezi kuwa kanisa na huwezi kwenda mbinguni.